For your administration. Tafadhali tumkaribishe gavana wetu wa Trans Nzoia Natembeya. Karibu bro.
Asante, asante sana. Asante sana Governor wa Nairobi, Governor Sakaja. Familia yako, wale wenzangu ambao wako hapa viongozi. Kwanza ni pole sana, tumekuja kuchelewa. Tumekuwa na hafla ingine kule Cherangani. Lakini nashukuru Governor kwa mwaliko wako na kufikiria kufanya memorial ya mama baada ya hii miaka yote. Kumpoteza mama sio jambo rahisi. Pia mimi nilipoteza mama yangu. Na mama katika maisha ya mtoto, mama huwa anaguza mtoto sana. Sana sana. And until you go through that tragedy, huwezi jua wakati mtu anasema kwamba alimpoteza mama. I'm sure kwa Governor Sakaja inakaa tu ni kama jana. Kisikia ile testimony ambayo imesemwa hapa. Kukumbuka, hata watu wengine kule nje huwa wanakumbuka. Maana ukiwa mtoto mdogo yule ambaye anakulea na kukuinua ni mama. Kwa hivyo tunashukuru sana for thinking about this and for bringing all the leadership hapa. Ningependa kuchukua pia nafasi hii kuwakaribisha wale ambao sio wa Trans Nzoia. Mfeel mko nyumbani, feel welcome. Trans Nzoia ni nyumbani. Actually other than Governor Sakaja, niko na magavana wengine hapa wanaishi hapa. Akiwemo Governor Kachapin, akiwemo Governor Ottichilo, akiwemo former Governor Lonyangapuo, Governor Nanok na my predecessor Governor Khaemba. Hii inaonyesha kwamba Trans Nzoia ni mahali pazuri. Na vile mliambiwa na senator pia msikuwe na haraka kukimbia. Wala ambao ni wageni, walk around. Utapata kitu kimoja ama viwili ambazo unaweza kupenda. Trans Nzoia ni bread basket of Kenya. Najua vile mmekuja mnaona mashamba vile inakaa. Sisi tumeweka bidii kuhakikisha kwamba ile historia kwamba Trans Nzoia inalisha taifa la Kenya iendelee kuwa hivyo. Wakati Trans Nzoia tuko na challenge na mambo ya ukulima, taifa la Kenya pia linakuwa na mambo ya challenge ya chakula. Sisi tumesema kwamba kusaidia Nairobi wasikuwe na maandamano na watu kubeba masufuria kwa vichwa, sisi tutatoa chakula cha kutosha. Lakini pia tumesema wakati tunalisha taifa la Kenya, haya mahindi pia yametuletea umaskini. Nataka kuanza mjadala na national government mambo ya guaranteed minimum returns, ili wakulima wetu wakianza kulima mahindi, ajue akivuna mahindi gunia moja at the end of the year atakuwa anapata shilingi 5,000, 6,000, 7,000. Kama market forces na suppress the price, ile difference serikali ijue vile ita mitigate. Otherwise kuna ile mchezo watu wanacheza hapa, wakati wa kulima costs zinakuwa juu, kila kitu inaenda juu, wakati ya kuvuna bei ya mahindi inarudi chini. So as we feed the nation, please we want also the Kenyans also to take care of our people. Sisi hapa Trans Nzoia watu wetu hatuna room ya ukabila. Unapata watu wanasema kwamba tunaongea mambo ya ukabila. Trans Nzoia is a very cosmopolitan county. Hata usipochunga tunapelekana na Nairobi hivi hivi. Watu wote, all the 43 to 42 communities are here. Si ati watu wachache wawili, unapata kila community iko na watu wa kutosha. Some of them can even elect an MCA. Kwa hivyo hapa sisi hatuna na hiyo upuzi ya ukabila. Hata vile tumeunda serikali yetu, kabineti yetu, ukiangalia tuko na Mjaluo hapo, tuko na Mkalenjin hapo, tuko na Mkisii hapo, tumebalance vizuri, tuko na Waluhya hapo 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 ndani. It's the face of Kenya. Na wakati tunaongea mambo ya Waluhya, we don't want other people to make us feel guilty. Tunaangalia jamii zingine vile zimekaa katika taifa la Kenya. Tumesema kwamba to be taken seriously, And for others to come and negotiate with you, you must be united. Sisi kura tunaweka tu. Actually the dominant party huko Western ni ODM, wako na 20 MPs. Unapata DAP iko na 5, Ford Kenya iko na 5, ANC iko na 5, Jubilee iko, Independent iko. Jamii kubwa ambayo iko na 7.5 million people, we can't organize our politics. Sisi tumesema kuanzia saa hizi kufika 2027 we are going to be organized. This lack of unity imehakikisha kwamba we do not get our fair share of national resources. Juzi nilikuwa naambia wengine kwamba tangu tupate independence hatujawahi kuwa na a 3-star general in the armed forces. Na watu walikuwa nafikiri mimi napiga story tu, but I'm told a meeting was held, ikasemekana mimi Natembeya bwana anataka kuleta taharuki kwa jeshi, anaongea mambo ya uongo. But those who are concerned were told that indeed this guy is saying the truth, kwamba hawa jamaa hawajawahi kuwa pale. How can a whole community 7.5 million mnapotea ni kama hamuonekani? Is because the politics that we play now. Na unapata viongozi wengine, mimi nikiongea hivi wanasema Natembeya anatukana wetu. Me, I don't know how to insult people. Kama ile maneno wanasema anawatukana, na ile siku ndaanza kutukanana because sijaanza. We haven't started. We haven't started. Kuna wale ambao wana benefit from the status quo. Yeah, unaona hata kama kuna matanga, kama kuna mazishi, kuna mtu ambaye anataka watu wakufe. Kwa sababu anako na jeneza, labda ako na mortuary, labda ako na nini. Every unfortunate situation iko na mtu ambaye ana benefit. Hii yetu ambayo Waluhya haonekani kule mbele, kuna watu ambao wana benefit. Na mimi ningependa kuwasihi watu kwamba sisi wakati tunaongea mambo ya Waluhya, at the end of the day we want to expand all this to the entire nation, all communities in this republic, kila mtu apate fair share yake. Hatusemi kwamba Mluhya apate ya mtu mwingine. We just look at the population, what is available, you get what is due to you. It's as simple as that. Ile Elmolo pia apate share yake, James apate share yake, Mbajuni apate share yake. Sisi tuko na mzigo ambaye tumebeba kama Waluhya kwa miaka mingi. Wenyewe walikutana juzi wakasema wamekaa kwa serikali mmoja miaka 40, mwingine 30. Na mimi nauliza, kwa hiyo miaka 70 mmetufanyia nini? Wakati umebeba mzigo, wakati umebeba mzigo, wakati umebeba mzigo, ni mzigo inachoka ama ni wewe unachoka? Wewe ukisema mzigo itafika mahali sema nimekuchokesha nishukishe, usitangoja sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, and this one is a community issue. Tumesema kwamba those guys tumebeba ya kutosha, tunataka kuweka chini. Tafadhali wacha tuweke chini. Wacha tuweke hii watu chini, we sort out our issues. It's as simple as that. Ningependa nimalizie hapo. Kwa kushukuru. Ningependa nimalizie hapo kwa kushukuru. Muda imekwisha, tungeongea mambo mengi. Ningependa nimalizie hapo kwa kushukuru Bishop wetu wa ACK, Bishop Chemengich na Pastor Mrs. Chemengich. Hawa ndio wamekuwa wanatupatia sisi mwelekeo kabisa katika hii kaunti yetu. Wanaombea kaunti yetu, wanaombea amani, wanaongea viongozi, wanaombea viongozi waendelee kuwa united. Bishop, nashukuru sana na wachungaji wote ambao wako hapa. Watu wa Trans Nzoia mpo? Mpo? Hebu fanya kwa hivi. Sema tawe! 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 Gavana Sakaja, karibu.
Asante sana. Vile ulikuwa unasema watu wafanye hivi, nimeona watu wa Nairobi wenye wameweka mkono juu. Sasa nyinyi mnasema nini? Asante sana my brother Governor Natembeya. Tumefika mwisho. Mine is just to give a vote of thanks to all of you, from the clergy, all the friends, watu wa Trans Nzoia nyumbani, family, watu wa Nairobi County Government. Today you've really, together with the assembly, you've really touched my heart. Vile mmekuja wote, mpaka nashangaa nani amebaki Nairobi.
Ama leo kitu kifanyika ndani yako huko. Hawkers leo wametawala. Leo wametawala kila mahali. I don't know if Collins Surambaya is still here. Collins Otieno. Collins Surambaya was my mom's driver nikiwa mtoto mdogo, na mara nyingi it was just me, him and mom. I remember we did our last trip together to Mombasa. That was 93 there, and we found Daddy already in Mombasa because of the show. That is one of the most memorable moments. I said I'll look for this man, nimemtafuta mpaka nikampata. And so he's around, he's in Migori. I think he introduced himself earlier. Also, my class 3 teacher, Mrs. Wafula, was here. She is there. Asante sana. Just come say hi please as we close. Wewe ndo nitakupatia tu. She taught me in class 3. Her and Mrs. Lusala, when mom passed on, they took that role to always be with me. And she's also the only teacher in primary school who caned me. She's the only one. She can tell us, I was never caned by anybody else.
So glad.